Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni furaha kwa nanyi katika siku ya leo, ikiwa tunaendelea kuyazungumzia yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tunazungumzia manukato na harufu njema pamoja na miski inayotoka katika kinywa cha mfungaji. Hakika dini ya Kiislamu imeweka baadhi ya mwelekeo kumhusu mwanadamu, hasa katika upande wa usafi wake. Miongoni mwa mambo ambayo dini ya Kiislamu imemuhimiza Muislamu awe ni mwenye kujilazimisha katika usafi wa mwili wake, kama mfano kukata makucha, kunyoa nywele zake za makwapa ambazo zikikaa kwa muda mrefu huwa zinatoa harufu, na nywele zingine ambazo vile vile Muislamu na mwanadamu awe ni mwenye kujishughulisha katika usafi wake. Vile vile miongoni mwa mambo ambayo yamekubalika katika utamaduni wa walimwengu ni mtu kupiga mswaki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lau singeliogopea kwa ummati wangu kuwa itakuwa uzito kwa wao, la amartuhum bisiwaki inda kulli salati, ningeliamrisha ummati wangu kila wakitaka kuswali swala za faradhi tano au swala za sunna, mtu awe ni mwenye kulazimika apige mswaki, kwa sababu upigaji wa mswaki ni katika mambo mazuri yenye kupendekezwa kwa kila mmoja. Pindi unapozungumza na mwenzako, awe ni mwenye kusikia harufu nzuri kwako wewe. Lakini mtu anapokuwa katika hali ya kufunga saumu ya Ramadhani au saumu ya sunna, mchana mzima tumbo lake halijaingia maji wala halijaingia chakula, bila shaka ile gesi ambayo iko katika tumbo lake litaanza kutoa harufu, na harufu ile itakuwa ni yenye kupanda mpaka kinywani. Mfungaji kawaida huwa ana harufu. Harufu ile si harufu mzuri wala si harufu ya makusudi, bali ni harufu ambayo imetokamana na mtu kukaa njaa mchana mzima kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada yake kila akiweka mkono wake anajisikia kwamba yeye anatoka na harufu au anatokwa na harufu, harufu ambayo kila mmoja haipendi. Tunaweza kusema ni harufu ya uvundo, na si kwa kusudi kuwa mtu awe ni mwenye kuacha kupiga mswaki katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, bali mtu aendelee kupiga mswaki, lakini ile harufu itakuwa ni yenye kuendelea. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona dhiki ya mwanadamu aliyefunga katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, anajaribu kuondoa ile harufu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, ewe mfungaji, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, harufu hiyo ni harufu mzuri kwangu mimi. Ikiwa kwa watu wa kawaida wataiona ni harufu mbaya, harufu ambayo ina vundo, lakini harufu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihi lmiski. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile harufu ambayo inatoka katika kinywa cha Muislamu aliyefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, iliyosababishwa na njaa na tumbo lake limekuwa katika hali ya utupu, halina maji wala halina chakula, harufu inamtoka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, harufu hiyo la khalufu fami saim, hakika ile harufu Ya uvundo isiyopendeza kwa mtu yoyote inapotoka katika tumbo la mfungaji, atyabu inda Allahi min rihi lmiski, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiona ni mzuri. Ile harufu ambayo wewe unaiona ni mbaya na watu wanaiona ni mbaya, lakini atyabu inda Allah. Kwa nini ni atyabu inda Allah? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, na harufu yote ambayo imetokamana na kitu kizuri kama kufunga kwa mtu, basi atyabu inda Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiona harufu ile ni mzuri min rihi lmiski, kuliko manukato. Manukato ambayo ni perfume, mtu anapenda kuwa na manukato, manukato ambayo mtu atakuwa kabla hajaenda katika hadhara ya watu au hajaenda katika mkutano au kwenda kuswali au kufanya jambo lolote mbele ya watu, utaona mtu anakoga vizuri, kisha baada yake anachukua perfume zake anajipaka, anachukua perfume yake anajipangusia katika nguo zake. Wengine wanajifukiza ili waonekane na harufu mzuri mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala au mbele ya watu ambao atakuwa ni mwenye kutangamana na wao. Basi ile harufu ambayo sisi tunaipendelea mzuri ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anapenda mtu kumwona anatokwa na harufu mzuri. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ndugu Muislamu, ndugu uliyefunga, hakika hiyo harufu ambayo inatoka katika kinywa chako kwa sababu ya kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa harufu hiyo yauma alqiyama, iwe ni harufu nzuri itokao katika kinywa chako. Angalia ndugu mtazamaji, Muislamu katika mambo ya ibada, lile ambalo analiona kwamba hili ni jambo zito, kisha jambo lile ambalo analiona ni zito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ye anafuata ile sheria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibadilisha lile jambo la uzito akalifanya jepesi. Mfano, leo mtu anakwenda katika kutekeleza ibada ya haji, akifa katika ibada ya haji, basi atakuwa yeye ni mwenye kufufuliwa yauma alqiyama na nguo zake, na huku akisema labbaik allahumma labbaik. Au vile vile mtu ambaye ameuliwa katika jihad, lau atakuwa ni mwenye kufufuliwa yauma alqiyama, atafufuliwa na kovu yake na damu zake zikitoa harufu mzuri. Basi vile vile ndugu mtazamaji, miongoni mwa vitu ambavyo vitatoa harufu mzuri yauma alqiyama ni harufu ya mfungaji ya miski itakayotoka katika kinywa chake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie saumu yetu ni katika sababu ambazo zitakuwa ni zenye kutupa sisi manukato mazuri ya miski yauma alqiyama, tukiwa na umma uliofunga pamoja na nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu mtazamaji, hadi kipindi kitakachofuatia, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.